Henry akona onyeshe meno. Finally ndugu yetu amepata meno maze. Thank you so so much.
Ameuza hapo.
Ameuzia nani?
Ameuza muhindi. Yaani
Henry Omondi ama ukitaka JKIA Boy, ambaye wengi wanamfahamu kutokana na sauti aliyoitoa wakati wa maandamano ya Gen Z mwaka huu, ambako alikuwa anasema kwamba ile airport ya JKIA inauzwa kwa group la Adani, kitu ambacho wengi walitaka kukijua na kikakuja kuleta tumbo joto sana hapa nchini Kenya. Lakini kwa sasa tuzungumzie kumuhusu Henry Omondi ambako kwa sasa ako na sura mpya. Hii ni baada yake kupewa na kuwekwa meno katika hospitali moja pande za Kisumu kutokana na udhamini wake mcheshi hapa nchini Kenya Erick Omondi, na ambaye ameonekana kumpa sapoti kubwa huyu kijana. Na kutokana na video kadha ambazo Erick Omondi ameonekana kuweka kwenye mitandao yake ni kwamba kijana huyu kwa sasa yuko na meno mpya na pia sura yake imebadilika sasa, anakaa tofauti sana, na jamaa mwenyewe hapo ana smile, anaonekana yuko sawasawa, yuko sambamba, ikikumbuka kwamba hivi karibuni Erick Omondi alimpa a very good flight, alafu akapatana na watu kadha mashuhuri kama vile MP Mushwamba na watu wengine ambao wamekuwa wakimsifu kwa kazi nzuri ambaye alifanya ya kufahamisha Wakenya kitu ambacho kinaendelea. Ni kitu ambacho sasa kinaendelea kuzungumziwa na kufurahiwa na Wakenya wakimshukuru Erick Omondi kwa sababu ya jambo hili nzuri ambalo amelifanya, na ni kitu ambacho pia hapa pia sisi tunasema kongole sana kwake Erick Omondi kwa kumkumbuka na kumpa sapoti Omondi mwingine. Haya, huyu kijana ni zaidi ya Omondi kulingana na wengi ambavyo wanasema. Watu wanasema shujaa wetu, keep winning bro, the smile is contagious, the self confidence imerudi kwa kishindo. God to always bless you brother Eric, you are an angel to human. The Omondi is smiling better. Kuna zile comment kama blessings, brother Eric and your team, inafaa tuone kama Chief Mishiveve pia alipata ama bado, kwa sababu pale Chief Mishiveve pia alikuwa Eric, no amount of thanks will ever. Ni maneno ambayo wengi wanaendelea kuyazungumza na kuyaweka pale kwenye mitandao, lakini kwa sasa ndi hayo mambo kama yalivyofika kwenye meza yetu ya habari hapa ndani ya Newsbreak Kenya.